Mwanamke kwa kawaida namna alivyo mwanamke, Mungu alivyomuumba, matiti yake yale hayana maji, sikwambii maji, hayana maziwa, isipokuwa pale tu atakapoanza ujauzito kuanza kutengenezwa kidogo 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 mpaka zikifika siku 271 yale maziwa utengenezaji wake yameshakamilika, yana vitu zaidi ya 121 kwa ajili ya lishe ya mtoto, ikiwa miongoni mwa hayo ni kutengeneza mahusiano baina ya mtoto na baba yake, mahusiano baina ya mtoto na mama yake, mahusiano baina ya mtoto na ndugu zake, mahusiano baina ya mtoto na jamii anayoishi. Ndio maana unajua mahusiano ni aina nne hayo, kwa vipindi vya miezi sita sita. Mwezi sita wa kwanza unatoka kitu kinachoitwa hulwan, ambayo hii inajenga mahusiano baina ya baba na baina ya mama na mtoto. Mama akiwa na roho mbaya akasema bora umeshajenga mahusiano ya mama na mtoto na kuachisha ziwa, ili usije ukatengeneza mahusiano na baba, ili inafutwa inakuwa ajwa. Watu wa jeshini wanasema ajwa, kwamba inakuwa imefutwa, haina kazi. Miezi sita ya pili mahusiano baina ya baba na mtoto. Miezi sita ya tatu mahusiano baina ya mtoto na ndugu zake, mapenzi yanajengwa na maziwa. Miezi sita ya nne ni mapenzi baina ya huyu mtoto na jamii anaoishi, anakuwa ni mtoto si toto kwa kunywa ile maziwa ya mama. Miaka mingapi hiyo? Angalia sasa Qur'ani 2:233. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulain kamilain liman arada ayutima radha, kwamba kina mama waonyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili kwa mwenye kutaka kukamilisha kunyonyesha, kutimiza kunyonyesha. Kwa nini hivyo? Ili hawa watoto wasije wakawa panyarodi. Wasije wakawa panyarodi ndani ya nafsi zao hizi, kutengenezwa, kujazwa Mungu, mafundisho ya Mungu na Mtume. Ina maana mama akinyonyesha miaka miwili mfululizo yuko kwenye utekelezaji wa sura ya pili ya 233. Ukasema maziwa yangu yatakuwa malapa, nitakuwa naonekana sivyo. Nyweshe maziwa ya ng'ombe, si vibaya, lakini kuna siku atakaa tu anampiga mwenzake kichwa. Usishangae, maana wewe maziwa ya ng'ombe sikutengeneza akili za ng'ombe. Sasa mtoto atakuwa king'ombe ng'ombe. Maziwa makopo itakuwaje sasa? Itakuwa huyu mtoto yeye akikaa tu apige tu makopo pa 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 pa. Au anamuoa ng'ombe.
Anamuua wa ng'ombe.
Sheikh Ali anaweza sasa tena inawezekana akawa anamuoa ng'ombe.